Waziri, nafikiri wote tutakumbuka au pia na tutakumbuka miaka 30 iliyopita nchi yetu ilikuwa na viwanda 35 vya nguo. Leo tuna viwanda havifiki 10 vya nguo na vingi vinachechemea. Na sasa hivi kuna wimbi kubwa la viwanda vya nguo kuhama kutoka Asia kuja Afrika, in particular East Africa. Viwanda vingi vimeenda Ethiopia, viwanda vingi vinaingia Kenya. Sasa hivi kuna viwanda karibu viwili vimeingia Kenya na vitafunguliwa na wameanza kulima pamba tayari Kenya. Sisi tunalima pamba nzuri na bodi yetu imejitahidi sana kuweza kuwekeza na pamba ambayo inatoka sasa hivi ni nzuri, lakini asilimia 70 mpaka 80 tunauza kama ghafi. Tatizo ni kwamba viwanda vyetu ambavyo tunavyo sasa hivi kwa uwezo ambavyo vinafanya kwa ajili individual consumption, lakini kuna viwanda ambavyo viko interested kuja kuwekeza hapa. Shida kubwa ni sera zetu zinakuwa ni short lived. Unapoweka sera ya miezi 12 katika uwekezaji, kiwanda cha nguo kwa mfano spinning, ambacho ndio tatizo kubwa la sekta yetu, hatuna vibrant spinning factory ambayo inaweza ikachakata ile pamba ambayo tunaitumia yote zaidi ya ile 30% ambayo inatumika kwenye viwanda vilivyopo. So for that matter, unakuta tunang'ang'ana kutafuta masoko nje kuuza pamba yetu na export labor and all that. Na sasa hivi kwenye bodi tuna mkakati na waziri wa kilimo kwamba ikifika 2025 tuzalishe tani milioni 1 za pamba. Sasa tani milioni 1 za pamba ina maana tunaenda kuuza nje kama hatutainyanyua hii sekta ya nguo. Tatizo kubwa ambalo tunalo ni kwenye upande wa umeme kwenye sekta ya textile. Jirani zetu Uganda, ukiwekeza kwenye textile sector straight away unapewa umeme 50% discount. Maana yake wewe unalipa senti 5 badala ya senti 10 per kilowatt hour kwa viwanda vya nguo Uganda. Ethiopia wao wana cut across 3 cents per kilowatt hour umeme. Lakini Uganda wanachofanya zaidi, wana make sure kwamba textile sector wanakuwa na raw material, yani kwa maana wanakuwa na buffer stock ya pamba kuanzia kipindi cha mavuno. Kwa mfano sasa hivi sisi Tanzania pamba ndio kipindi cha wanunuzi sasa. Tukishamaliza pa mwezi wa 8 wa 9 kununua pamba, ina maana NIDA lazima anunue pamba sasa hivi atakayoitumia mpaka mwakani wakati wa mavuno tena. Sasa ni capital intensive, anaenda kuwekeza kwenye kuweka pamba store atakayoitumia siku hadi siku ili aweze cooperate for the whole year. Wenzetu Uganda wanachofanya, wana scheme fulani hivi wameanzisha. Wenye viwanda pamoja na serikali na commercial sector, I mean financial sector. Kuna namna wamekaa wakakubaliana, wanahifadhi pamba kwa matumizi ya kila mwezi. NIDA akitaka pamba hahitaji kununua pamba ya mwaka mzima. Anaenda kununua pamba kwenye ile skimu ambayo wamekubaliana pale, kwa mfano hiyo wa Uganda, anaitumia kwa mwezi na analipa, anaendelea. Ile working capital yake anaireserve katika kufanya mambo mengine ya maendeleo zaidi na upanuzi and all that. Sasa sisi hiyo kitu hatuna. Tumejaribu kuongea na serikali miaka nenda rudi, lakini hakijafanyiwa kazi. Kuna uwezekano wa kupanua sekta ya viwanda. Bangladesh kwa mfano, sekta ya nguo peke yake, product ya nguo textile, wana export sasa hivi kwa mwaka huu mpaka mwaka ujao 2025 wanategemea kuexport $50 billion worth of exports za nguo peke yake. Is the second product, lakini kwa kuwafanya Bangladesh kuwa second exporters in the world, lakini is the first product kule kwao kwa export. Sasa na sekta ile ina employ 4 million people. Hao ni Bangladesh. Jirani zetu hapa Uganda, Kenya. Juzi hapa tulikuwa tunakimbizana 2020, 21 22 wali export to AGOA walikuwa kwenye milioni 300 kwenda milioni 400. Tunavyoongea sasa hivi wametouch milioni 700 kuexport nguo kwenda AGOA. Sisi hapa hata 35 milioni hatujafika. Viwanda tunavyo, lakini tuna mkwamo mkubwa, ni sera na vitu kama hivyo. Kuna viwanda vingine havina spinning na nyuzi wanazotumia hazipatikani, haziwezi kuzalishwa hapa, wanabidi wazi import, lakini tumewawekea sera au duty ya 25% wakati East Africa CET ni 10%. Alafu tunaenda kucompete kwenye same market kwenye East Africa, Na hata tukienda AGOA we compete the same market kwa sababu Uganda wanauza, Kenya wanauza, they are importing at 10%, sisi tuna import at 25%. Huwezi kuuza nguo yako AGOA. So vitu kama hivi vinatukwamisha na tunashindwa kuona kwamba ni kwa jinsi gani tunaweza lakini tukikaa pamoja kama sekta, Mheshimiwa Waziri, tutakupa mambo mengi ambayo yanaweza yakanyanyua hii sekta. It's a labor intensive, inaajiri watu wengi. Kwa uchache huu tulionao, viwanda ambavyo labda vinne vitano vinafanya kazi vizuri, vina employ almost 15 kwenda 20,000 people. Unaona, A to Z peke yake ambayo ina represent, tuna employ watu 9,000. Sasa tungekuwa na A to Z 10. Sasa ni vitu ambavyo tunaweza tukavifanya na vinawezekana. They are there, they want to come to invest into Tanzania, lakini sera zetu bado za investment hazijakuwa rafiki kiasi kile. Watu wanaenda Ethiopia, wanaiacha Tanzania hapa. Now Kenya, Uganda, they import, they are investing. Tunaweza na pamba, tunataka tunazalisha pamba kwa ajili ya kuuza nje. Ile sio sawa, Mheshimiwa.
It is we supply seeds to the farmers. We supply them with the insecticides, pesticides. We buy cotton from them. Tunatengeneza nyuzi, kitambaa, then we go and print it, and then we sell it in Tanzania and in the neighboring countries. We buy cotton from almost 10 to 15,000 farmers, and then we almost employ 4,000 people. And it is an integrated textile mills, that is raw cotton to the final finished sale of kanga, kitenge, kaniki, batiki, bed sheets, bed covers, bed linens. Everything is made in-house within Tanzania using everything that is available in Tanzania. The basic problem, Mr. Wazir, that we are facing nowadays is stiff competition from outside. And there are two types of competition, we would say. First of all, the competition that is coming is the smuggling of goods that are coming without paying any taxes and duties, which is giving us a very hard time. And secondly, during the year 2023, the government reduced the minimum dutiable value of imported fabric from 80 cents per meter to 40 cents per meter. So before 2023, if you used to import a container of fabric from China, you used to pay 270 million shillings duty and taxes. But now you pay 70 million shillings. So it is impossible for us to compete. Now, Mheshimiwa, everything goes well. We buy cotton, we buy high-priced electricity, we buy high-priced gas in Tanzania, we use local labor. We are very behind in skill sets of textile. Even after doing everything, when we make the final product and go in the market, it is very difficult for us to sell because there are cheaper alternatives available. So if government reduces a tax from 270 million on one container to 70 million in 1 year, then for me, it is better to become an importer rather than to becoming a manufacturer, because that pays me more. We have three facilities to look. One is in Kahama, that is the ginning factory. One is in Gongo la Mboto, and one is in Tabata. So after putting all the efforts in, it is very difficult for us to compete with imported products. If government takes proper taxes from imported material, then it is a fair competition. Okay. And another problem, Mr. Jafo, the problem is of taxation. I wouldn't say that we are heavily taxed in Tanzania here, but I would say there are two different tax regimes. What are the two different tax regimes? One is a tax regime in revolutionary government of Zanzibar, and there is a tax regime here in Tanzania, Bara. So any textile material, any textile mill that is operating in Zanzibar has been exempted of paying all the duties, taxes, everything. And we, the manufacturers here in Bara, are paying all the duties, taxes on the raw material. Just to give you an example, when I just buy cotton from the farmers, the cotton is raw. When I buy 25,000 bales, I pay in levies 8 billion shilling. Sijauza kitambaa, sijafanya processing yoyote, nimenunua tu pamba from Kahama, 8 billion is a levy on me. But if you go on companies that are operating in Zanzibar, they don't buy pamba, They don't do anything. They just bring fabric from outside, print, and sell it to mainland Tanzania. So what is my benefit of operating in Bara? One side is the importers, and one side is the factories from Zanzibar. So you said to our vice president that we will have a meeting with you separately so that we can show you all the proofs and everything so that you can take a better decision on our problems.